Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you? You want to see me.
Unataka kuonana na mimi?
Yes.
This is what you want.
Hicho ndicho nachotaka.
Because of my friend.
Where is your friend?
Yuko wapi?
I'm here.
Tell me.
Niambie.
Yesterday.
So you want to see me
Unataka kuonana na mimi
because of your friend?
Yeah, because I know I've been here several times, and the challenges I had were solved.
Nimekuwa hapa mara nyingi. Changamoto zangu zikatatuliwa.
And when I realized somebody else is going through the same challenges, and he's tried all means and he's not succeeding, I told him, we have the last stop.
Nilipojua mwingine pia Tuna kituo cha mwisho.
We have the last to stop it.
Tuna kituo cha mwisho cha kusimamia.
I went through different challenges, but we have this one.
Pitia changamoto nyingi, lakini Tuna
last to do what?
Kituo cha mwisho.
You will see me.
Utaonana na mimi.
You and your friend.
Wewe na rafiki yako.
And it's going to be over.
Na inaenda kuisha.
And you will come to testify.
Na atakuja kushuhudia.
Yes. Because when I just came close there, I saw you telling me, please, prophet,
Sababu nilipokaribia pale, nilisikia ukiniambia nabii, samahani, Naweza kuonana na wewe?
can I see you? Can I see you?
Naweza kuonana na wewe?
Eh?
It's very true.
It's very true what?
I was saying in my heart, can you spot here?
You know, life is more spiritual.
Ndio maisha yako rohoni sana.
You were hearing here when you say,
Je, nyewe wengine mlikuwa mnasikia alichokuwa anasema?
May God bless you.
Bwana akubariki.
Amen.
Take it. Can I talk to you there? You don't need to panic.
Hauhitaji ku panic.
You don't need
Hauhitaji
to panic. You don't need to use your own strength. Let it.
Usitumie nguvu zako mwenyewe.
Let it. Let it be.
Acha iwe.
You get what I'm saying? We understand each other, right?
Tunaelewana, si ndio?
Yes. So when God is giving you assignment, relax.
Mungu anapokupa kazi, we tulia.
It's for the best future.
Ni kwa ajili ya hatima njema.
Are you hearing me? It's for the best future.
Ni kwa ajili ya hatima njema.
Very, very important.
Ni muhimu sana.
Very, very important.
Ni muhimu sana.
You know, the instruction of God is just a little thing,
Maelekezo ya Mungu ni vitu vidogo tu,
but carries a great salvation.
Lakini amebeba wokovu mkubwa.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Carries what? Eh? Yes. So, the best future.
Hatima njema.
So, keep it.
Kwa hiyo tunza hilo.
It will help you if you keep it.
Itakusaidia kama utalitunza.
Are you hearing me? Ask my daughter Hilda.
Muulize binti yangu Hilda,
He will tell you when I speak the word will come to pass or not come to pass.
Atakwambia kama mimi huwa nikisema neno linatimia au huwa halitimii.
Where is Hilda?
Hilda yuko wapi?
Ni kweli dadi.
Ni kweli nini?
Huwa neno unatamka, yani unatamka wakati ambao unaona kabisa hakuna mwelekeo hata dalili ya hicho kitu kutokea,
Lakini
linakuja kutimia siku ambayo yani ushasahau, yani hata hujahangaika wala kutumia nguvu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.